Now, as floods continue to wreak havoc in North Karachuonyo area, Homabay County, displaced persons are seeking shelter in camps with growing apprehension amid the increasing numbers. Concerns about disease outbreaks have escalated, further adding to the anxiety among the already distressed communities. Speaking during the rescue operation of the displaced persons, the Kenya Red Cross coordinator in the county, Samuel Omondi, emphasized the urgent need for food aid and medical assistance. Residents are appealing to both the national and county governments for assistance in addressing their plight.
Tumekuwa tukifanya assessment tukitumia miradi zote za county, ambapo kwa saa hizi mvua inaendelea kunyesha. Watu wetu kwa sub county ya Rachuonyo North wameathirika sana, hasa upande wa Simbi, Kogembo, Bala, sehemu nyingine ni Osodo na pia Kobuya. Watu wetu wameathirika sana, na kwa saa hizi kuna watu wamehamishwa, wanaishi kwa makambi na wanahitaji usaidizi tofauti tofauti. Watu wanahitaji chakula.
Mpaka mwezi wa 6 ndipo maji yataisha. Sasa tunaona ubaya, hatuna hata chakula tunauza tukakula. Si tuko na njaa. Na mashamba yote yako kwa maji na maji ni mengi sana.